Na nitaanzia katika wadi ya Micheweni, ambapo katika wadi ya Micheweni tulikuwa na wagombea watatu: Bakari Mjakafaki, Hamadi Khatoro Hamadi na Anipae Kombo Saidi. Kura zote zilizopigwa kwa wagombea hawa ni kura 322. Kura zilizoharibika ni kura moja, maana yake kura halali zilizobakia ni kura 321. Kwa matokeo haya, Anipae Kombo Saidi amepata kura 33. Ndugu Bakari Mjaka Faki amepata kura 63 na ndugu Hamad Khator Hamad amepata kura 225. Hivyo basi, kutokana na uwezo niliopewa, namtangaza ndugu Hamad Khator Hamad kuwa ndio mshindi wa kinyang'anyiro hichi cha udiwani. Kwa upande wa wadi ya Kiuyu Maziwa Ng'ombe, wagombea wetu walikuwa ni ndugu Ali Alawi Hamadi, ndugu Hassan Faki Khamis na ndugu Juma Omar Shaame. Kura zote ambazo zilipigwa zilikuwa kura 192. Kura zilizoharibika kura mbili na kura halali ni kura 190. Kwa utaratibu huu, ndugu Juma Oman Shame yeye kapata kura 22. Ndugu Ali Alawi Hamadi amepata kura 64 na ndugu Hassan Faki Khamis amepata kura 104. Kutokana na matokeo haya, namtangaza ndugu Hassan Faki Khamis kuwa mshindi wa kinyang'anyiro hichi cha udiwani kupitia wadi ya Kiuyu Maziwa Ng'ombe. Katika ngazi ya jimbo tulikuwa na nafasi mbili, nafasi ya wawakilishi pamoja na wabunge. Katika nafasi ya wawakilishi tulikuwa tuna wagombea wanne: Dr. Hamad Omar Bakari, Ndugu Shamata Shame Khamis, ndugu Khatibu Faki Khatib na ndugu Muzdalifa Ahmad Rashid. Jumla ya kura zote zilizopigwa zilikuwa kura 520. Kura zilizoharibika kura tano, kwa kura halali ni kura 515. Kwa matokeo haya, ndugu Muzdalifa Ahmad Rashid amepata kura mbili, ndugu Khatibu Faki Khatib amepata kura saba, ndugu Shamata Shame Khamis amepata kura 236 na ndugu na Dr. Hamad Omar Bakari amepata kura 270. Kwa matokeo haya namtangaza Dr. Hamad Omar Bakari kuwa mshindi wa kinyang'anyiro hichi cha uwakilishi kupitia jimbo la Micheweni. Katika nafasi ya mbunge tulikuwa na wagombea sita: ndugu Mahesh Shabani Bolisha, ndugu Hassan Khatibu Hassan, ndugu Kombo Shame Kai, ndugu Mwinyi Faki Hassan.
Niwashukuru kwa sana wajumbe wetu wa mkutano mkuu wa jimbo letu hili la Micheweni kwa imani ambayo wamenipa. Dhamira kubwa ni kusimama kama mgombea wa jimbo letu hili la Micheweni kwa nafasi hii ya uwakilishi. Huu ni mchakato katika hatua ya awali, alhamdulillah wamenipa imani, michakato itaendelea na hatimaye tunayo mategemeo kwamba inshallah jina litarudi kwa sababu tumeshinda na wajumbe wamenipa matumaini haya. Lakini nichukue fursa hii kwanza kutoa wito kwa wanachama wetu wote wa Chama cha Mapinduzi katika jimbo hili. Sisi sote ni jamii moja, ni familia moja ya Chama cha Mapinduzi. Wale wote ambao tulikuwa na makundi ambayo yalilenga kupiga debe kwa yule mgombea, kwa mfano mimi kwa mgombea wangu, lakini na wengine, sote tuungane kwa pamoja, tusimame kwenye Chama cha Mapinduzi. Hii ni safari ndefu ambayo haijafikia ukomo. Tunaenda kwenye uchaguzi mkuu inshallah, panapo majaliwa, nikisimama kama candidate, maanake itakuwa nawakilisha Chama cha Mapinduzi katika jimbo letu hili la Micheweni. Tunayo kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi kinashinda katika uchaguzi mkuu ili kuendelea kushika mamlaka ya dola na kuhakikisha kwamba tunaunda serikali ambayo itadhamiria yale ambayo tumeyakusudia kupitia ilani yetu, ama itatekeleza yale ambayo tumeyakusudia kupitia ilani yetu. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba hii ni hatua ya awali, lakini bado safari ipo. Tuendelee kushikamana kwa pamoja. Umoja wetu, mshikamano wetu ndio dira itakayotupeleka kule tulikokusudia. Hapa hakuna mshindi, kwa maana kwamba sote ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Mshindi atapatikana kwenye uchaguzi mkuu wakati tutakaposhindana na vyama vingine, na sisi tutakaposhinda, maana yake ndio ushindi wenyewe na wa kujinafasi katika chama chetu cha Mapinduzi. Kwa hiyo nilitaka niseme hivi, lakini yote kwa yote niendelee kuwashukuru sana wanachama wa Chama cha Mapinduzi jimbo letu hili la Micheweni kwa kunipa imani. Haikuwa kazi rahisi, lakini alhamdulillah niwashukuru, wameona kwamba ipo namna ambayo naweza kuwasaidia katika kujenga na kuimarisha chama, lakini maendeleo ya jimbo letu kwa ujumla, lakini na taifa kwa ujumla wake.